Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi.
Leo tunaendelea na kama ilivyokuwa ada katika masomo yetu ya kufundishana kuhusiana na utafiti na tiba asilia, mambo ya virutubisho na lishe na mambo ya mimea tiba, ni namna gani mtu ataweza kujitibu na kujisaidia wewe mwenyewe.
Mm.
Lakini leo tuko na Dr. Hamza Majombo pamoja na Dr. Kibali tukizungumzia hasa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, maana tatizo limezidi kushika hatamu, kwa maana limepamba moto, kila kukicha limekuwa likiongezeka, lakini mbaya zaidi matabibu wamekuwa wakiongezeka na wauza dawa pia wamekuwa wakiongezeka, lakini tatizo limekuwa halipungui na limekuwa likishamili.
Naam. Mm. Ndio wakiongezeka. Mm.
Je, swali ni kwamba kwenye upande wa upungufu na nguvu za kiume, upungufu nguvu za kiume, kuna fursa ya kuwavutia watu kuingia kuuza dawa
Kiume.
Sawa sawa.
au nini sababu inapelekea tatizo lizidi kushamili na matabibu wazidi kushamili na wauza dawa wazidi kushamili na pasi ya tatizo bila kupungua?
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutaanza na mada hii kwa kumsikiza Dr. Hamza Majombo atatufafanulia nini hasa chanzo cha kupelekea tatizo hili kushamili pasi ya kuwa na kushuka.
Ndio. Sawa sawa. Mm.
Maana kila mtu unamuona leo hii anatangaza anasema dawa yake ni ya ukweli na dawa yake ni ya uhakika. Na ukiangalia kama serikali wametangaza dawa takriban aina 5 ambazo zilizosajiliwa na wameziona zenye kufaa zaidi, lakini tatizo bado limezidi, sio pale limezidi kuwa zaidi ya pale.
Sawa sawa. Bado liko pale pale.
Maana kusema liko pale pale, liko pale pale ulipoliacha, kwa
Eh,
Mm.
limezidi kuwepo juu.
nazidi kushamiri.
Hebu tumsikie Dr. Hamza Majombo, tuanze napo.
Naam.
Karibu.
Kwanza Profesa Kashaga, umesema tunajadili kuhusu upungufu wa nguvu za kiume.
Nguvu za kiume ndio mada husika wa nguvu kiume.
Yaani ni upungufu tu za kiume, sio tatizo la nguvu za kiume. Maana kuna vitu viwili hapo. Kuna mtu kawa amepungukiwa na nguvu za kiume, lakini kuna mtu hana kabisa nguvu za kiume. Je, hapo vipi?
Hapo hujui kiasili kwa mtu anaozungumziwa hana nguvu za kiume ni hanithi ambao ni wachache katika jamii, alafu ambao pia hawa wauza dawa hawalengi watu wao.
Eh, ni hanithi kama mahanithi wengine. Eh, ndio,
Kwa wengi wanaohangaika hawa zimepungua pungua au zimewaishia ishia.
ndio.
Kwa hawa ni wachache sana wenye mtu alioishiwa nguvu kabisa za kiume, tutawagusia, lakini ni wachache sana na wengine wameshajikatia tamaa.
Sawa sawa. Mm, sawa sawa. Mm, sawa sawa.
Naam.
Ndio. Kiufupi, tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, tukisema tulitolee maelezo mafupi, kwanza nguvu za kiume ni kitu gani haswa?
Ndio
Kwa sababu hiki ndio kitu ambacho tunafanyaje, tunadili nacho. Nguvu za kiume unaweza ukalidefine au unaweza ukalielezea kimtazamo tofauti tofauti, sawa?
kwa maana nyingi.
Ehe, una maana nyingi sana. Kwanza, maana ya kwanza unaweza ukasema ni uwezo wa mwanaume yani ni hali ya mwanaume kutoweza kushiriki tendo la ndoa kikamilifu
Sasa
Moja,
au mapungufu katika kushiriki tendo la nini la ndoa,
ndoa.
ufanisi wa tendo.
lakini pia ni uwezo wa kushindwa kumridhisha mwanamke.
Mm.
Sio, tunaelewana vizuri hapo?
Ndio.
Ehe, haya, hizi zote ni maana za nini, lakini kuna wengine
Lakini hii hapa, hiyo tabibu hiyo ya kumridhisha kidogo watu wanaitia dosari kwa sababu ya kwamba yahitajia taaluma.
ndio
Unaweza kukuta mtu ana nguvu anazo, lakini sasa elimu ya kuliendea lile tendo
ya kumridhisha
Mm.
ndo anakuwa ana ile kampanda pale pale kama trekta, kaanza kazi.
hana. Ehe, ndio, sawa sawa.
Umeona eh?
Tukirudi huku kwenye, nadhani tutafikia huko kwenye matatizo hayo, visababishi vya hayo, pia na elimu imo.
Ndio.
Hakika.
Kwa hiyo mtu kama hana elimu ya kuweza kumridhisha mkewe, naye ana upungufu bado wa nini, wa nguvu za kiume, kwa sababu nguvu za kiume tumesema hazina maana moja wala hazina maana halisi, na vyanzo ni vingi, ni tofauti tofauti.
Kiume naam. Sasa.
Mimi katika maelezo hayo nimegundua kitu kimoja cha msingi sana katika siku ni kwamba hivi unafahamu kipimo kinachopima upungufu wa nguvu za kiume?
Hakipo, sikifahamu hata siku moja.
Usio mwepesi katika kujibu dokta. Kipo mwanamke.
Kiko wapi? Ah.
Ndio, yaani kumbe hii nishagundua katika maelezo uliyotoa hapa, nimeelewa kwa sababu gani?
Hicho ni kigunduzi sasa, ehe.
Kumbe wewe kama mimi binafsi siwezi kujitosheleza nikasema mimi na nguvu za kiume. Siwezi
Hauwezi, huwezi mpaka uingie ulingoni.
mpaka nikapimwe.
Eh.
Kwa mwanamke ndio kipimo yeye ndo utapata jibu. Mimi aje kwa sitokee mtu akasema yeye mwenyewe binafsi bila tuendelee hapo ndugu.
Kweli niko vizuri au majanga? Sawa sawa. Kwa hiyo kiujumla hili ni tatizo ambalo tuseme limekumba Tanzania tu, ni dunia nzima, kwa sababu sio wafanyabiashara tunauza dawa hadi Ulaya, Marekani, Brazil na wapi. Sawa eh? Hili tatizo kwa nini limeshamiri? Ni kwa sababu kubwa ni kwamba limeshika hatamu kwa sababu
Wanasema limeshika hatamu. Katika notes ambayo nilisoma mwaka jana, nafikiri mwishoni nasema ni 60% Wanaume wa dunia nzima 60 ndio tuna janga hili, 40 ndio wamesalimika.
Umeona? Umeona sasa. Manake tukisimama watu 100 pale, watu 60 wote ni majanga. Ndio maana unaona imeibuka vitu alkasusu, alkasusu hizi watu wanapiga kama hawana akili.
10 kwa 6 hiyo. Juisi ile ya 4G ile.
Juisi ya 4G, juisi ya tende nini, mixa maziwa, umeona mundende, puturu, mixa mkongo, sawa
Ya pweza.
Yaani vitu vya ajabu vimezuka.
Hivi tu vimetokea, vimezuka. Kwa sababu gani? Ili ni tatizo kubwa na ni janga. Utakavyouliza watu watatu, mtu atakwambia bwana mimi mwenyewe niko humo.
Nalo.
Au utakavyopiga story basi utakuta kuna mtu anagunaguna. Lazima afanye nini? Awemo.
Anakuwa wanasema anakuwa mkeleketo.
Hili tatizo mimi kutokana na tafiti zangu binafsi naona limekuwa sugu kwa sababu linajumuisha maisha yote kiujumla. Yaani linajumuisha mfumo wako mzima wa maisha. Ukiwa na mfumo mzima mbovu, basi kwenye hili tatizo hutokosa.
Sasa.
Sio tunaelewana vizuri?
Ndio.
Nadhani tutakapofika kwenye kutaja sababu na nini na nini, watu wataona kwamba kumbe kuna vitu, mfano msongo wa mawazo, lishe, sijui vitu gani. Utaona kwamba ni jamii nzima au ni ule mfumo mzima unaofanyaje, unaokuzunguka. Sijui tunaelewana vizuri hapo.
Tuko pamoja tunasikia.
Na bila shaka.
Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nimekigundua kwenye hili swala la nini kule huku tunaita nguvu za kiume, upungufu wa nguvu za kiume. Wenzetu kule wanasema ED.
Unaita?
ED, erectile dysfunction.
Sasa mnavyofahamu hao katika baadhi ya noti zao za erectile dysfunction wanachokusudia kwamba ndio ile mada yako ya mwanzo, ukosefu kabisa ya
Ndio. Sawa sawa. Ehe. Lakini sasa wakisema dysfunction tayari wameshaongelea mapungufu. Wakisema non function manake haifanyi kazi kabisa. Wakisema malfunction manake tena umeona kitu hicho? Kwa hiyo hapo wenyewe wameweka dysfunction ili kwamba haifanyi kazi vizuri. Yaani kuna upungufu fulani. Japo kichwa kikubwa watu wanabebeaga kwamba ni kule kutokuwa na nguvu moja kwa moja. Umeona? Lakini tunavyolalamika huku tatizo la electro nini?
Ndio.
Tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, wao wanalalamika kule tatizo la nini? La ED, erectile dysfunction. Na wanajua kitu kikubwa kwenye upungufu wa nguvu za kiume, wao wanachukulia kwamba ni uume kutosimama vizuri.
Ndio.
Ndio wanachukulia hivyo. Kwa hiyo nadhani maana nyingine tutazitoa tukiwa tunaendelea na baadhi ya vitu ili tusipoteze muda.
Ndio.
Ndio, kwa hiyo narudi kwako Profesa Kashaga.
Tuingie katika kwa hapo nafikiri tutaangalia sehemu ya kwanza hiyo tumepata faida. Kwa unaingia katika sehemu ya pili.
Naam.
Je, tatizo la upungufu wa nguvu za kiume linasababishwa na nini? Kwa hiyo tutarudi kwako Dr.
Sawa sawa.
Mza Majombo hapo zitaje kwa haraka tatizo hizo ili tuweze kuangalia dalili sasa. Je, tatizo vyanzo inakuwaje mtu anaweza kawa haelewi, yani imekuwaje hali imemkuta?
Visababishi ndio.
Maana wengi wanasema mimi, katika watu wote unaokutana nao wanasema yeye nyuma alikuwa yuko vizuri, isipokuwa labda wale ambao waliingia kwenye majanga afu wakaoa, lakini katika wengi watu wazima wanakiri mimi nyuma nilikuwa niko vizuri. Sasa je, nini kilitokea mpaka nguvu zao zika
Sawa sawa. Mpaka nguvu zao zikapungua au mpaka akajua kwamba nguvu zimepungua. Hebu tuelewane vizuri hapa.
ehe.
Sasa mpaka zikapungua.
Kuna dalili za upungufu wa nguvu za kiume, si ndio? Ndio hizi tunazoongelea.
Tunazungumzia chanzo.
Ndio, ndio.
Chanzo cha upungufu, yani kilichompelekea kupungukiwa na nguvu za kiume. Nikajua dalili sasa.
Kuna dalili tunazungumzia ile viashiria vinavyoashiria yeye.
Amepungukiwa. Sawa? Vitu vinavyosababisha mtu awe na upungufu wa nguvu za kiume vipo vingi sana. Visababishi tunasema. Namba moja kwangu, namba moja kabisa mimi kwa upande wangu mimi, ambayo imeshika kasi kwa upande wetu, kwa sababu hapa tunaangalia jamii zote kweli, wakubwa na wadogo, lakini watu ambao tunalenga sana ni vijana, kwa sababu tukiingilia kule kwenye wazee utakuta visababishi vyao ni umri
Wadogo. Umri.
Umri sasa.
umehusika. Namba moja kwangu mimi ni tatizo zima la masturbation.
Ndio.
Sijui tunaelewana vizuri?
Ndio.
Tatizo zima la kufanya masturbation. Namba mbili nakuja kwenye magonjwa. Sijui tunaelewana?
Mm.
Magonjwa ikiwemo kisukari, vidonda vya tumbo, presha, ngiri, kensa na kadhalika. Lakini namba tatu nitakuja kwenye lishe, lishe duni.
Ndio.
Lakini kuna uzito kupita kiasi.
Mkubwa.
Sasa.
Kuna tatizo la usongo wa mawazo. Sijui tuko vizuri, tuko pamoja hapo.
Tuko pamoja.
Tatizo la usongo wa nini? Wa mawazo.
Mawazo.
Lakini pia kuna tatizo jingine kubwa ambalo niseme limenini, Nimekuja kuligundua hivi juzi kati, bwana, mtu akiwa malaya au mtu akiwa amekutana na wanawake wengi sana, chovya chovya, mwisho wa siku anaathirika kisaikolojia.
Chovya chovya.
Kwa hiyo hapo tunakuja kugundua kwamba kuna tatizo pia la nini? La kisaikolojia. Sijui tunaelewana vizuri hapo.
Ndio.
Zipo nyingi, tuendelee. Nadhani nyingine nazo tutakuwa tunazidokeza mbele mbele huko taratibu.
Kuna hiyo kama ulivyosema lishe, pia kuna ukosefu wa elimu kama ulivyosema mwanzo.
Sawa sawa.
Elimu hiyo inakuwa elimu ya kujitambua mwenyewe katika kuliendea tendo.
Jambo lile tendo.
Pia kuna matatizo ya kutazama picha za ngono kama picha za ex. Pia kuna hali ya kushiriki mapenzi kinyume na maumbile, pia ni miongoni mwa hizo sababu.
Ndio. Na maumbile, ndio. Sawa sawa.
Na pia kuna matumizi ya dawa zenye kemikali pia zinaingia katika hilo jambo, na miongoni kama wale wasema magonjwa, jambo linafahamika.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Pia na kutumia vitu vyenye kemikali kwa njia ya kula, ima
Sasa
Yaani vyakula.
vikiwemo vyakula, vikiwemo ni madawa kwa muda mrefu, ni vitu ambavyo vinazoofisha
Au ni vinywaji.
vinywaji sasa, naam,
Naam.
kinga ya mwili na kudhoofika kwa mwili wenyewe. Kwa hiyo ni baadhi, viko vingi sana, lakini jambo kubwa ambalo nafikiri la kuligusia na kuliweka sawa ni kwamba tatizo la majini mahaba.
Kiujumla. Ndio.
Hilo ni kitu ambacho watu wengi hawakigusi, kwa sababu na mtu unakutana naye amefanya tiba sio, yani kafanya kwa utaratibu kamilifu,
Wana hicho huwa hakigusu kabisa hicho.
ndio
lakini na hakupata matokeo. Kwa mara nyingi hao wanakuwa wanasumbuliwa na majini mahaba pia, sababu ima anakuwa ameoa jini, kwa anapokuwa ameoa jini nguvu zake anazitumia na jini.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo anapokuwa ndotoni anakuwa mkamilifu, ila anapokuwa na mkewe sio mkamilifu. Kwa hiyo ni sababu ambayo pia watu wengi wauza dawa waizungumzi hiyo.
Hawaizungumzi, ndio.
Wauza dawa wanakuwa waizungumzi. Au na nyingine unaweza kugusia katika sababu hapo
Sawa sawa.
hapana,
za hauna yote ya ziada
Zinatosha.
inatosha.
basi tuende tuokoe muda. Je, ni viashiria vipi, dalili zipi zinapelekea zikakuonyesha je wewe tayari umefikwa na hili janga la taifa?
Ndio.
Miongoni mwa dalili ambazo zinamfanya mtu, zinapelekea mtu, zinampata mtu ambaye ana tatizo la nguvu za kiume, kwanza ni kuwahi kufika kileleni.
Ndio.
Ndio.
Akiwa katika tendo anakuwa anawahi kufika kileleni.
Ungeongeza sauti kidogo, maana watu huko hatukusikii vizuri.
Sasa akiwa katika tendo anawahi kufika kileleni. Pili, uume kusimama legelege.
Naam.
Uume unakuwa unasimama hauko madhubuti.
Legelege.
Dhaifu, hauna nguvu.
Naam. Kushindwa kurejea tendo miongoni mwa dalili pia.
Sawa sawa.
Kukosa hamu ya tendo kabisa.
Ndio.
Kushindwa kushiriki tendo kwa baadhi ya staili, baadhi ya mitindo.
Baadhi ya mitindo unakuwa huwezi mitindo huru.
Kazi.
Mtindo huru.
Ndio.
Pia uume kushindwa,
Wenye hapo na watu wanasema unakuwa huwezi pindu pindu.
Hao watu wanahau au
Wadau wanaitwa huwezi pindu pindu pindua, inaitwa hiyo. Huwezi kupindua huku kupindua huku, na kwa pale uliposhikilia pale kama gari bovu inabidi ushikilie pale pale.
sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
uume kushindwa kusimama bila starter au kichocheo. Mtu mpaka
Sawa sawa.
Booster.
Booster.
abustiwe ama anyonywe au ashikeshikwe
Janga.
Shikwe shikwe.
ndo
Kasus mchuzi wa pweza.
treni wake pale.
Naam.
Au upate bapa.
Sawa sawa.
Uume kunywea kutoka baada ya kutoka ndani ya uke, uume unakuwa unanywea, miongoni mwa dalili. Uume kusinyaa na kukosa nguvu katikati ya tendo.
Sawa sawa.
Akiwa katikati ya tendo wanasema moto unazima pale.
Kata moto.
Uume kunywea kutokana na sauti au mshtuko au mtu
Ah.
Na hiyo mara nyingi inakuwa kama watu wanasumbuliwa na pressure, unajua ile.
wa
Unakuta
Mtu akigonga mlango kidogo imetoka, shughuli hairudiwi tena.
piga chafya, piga chafya, kianguka nazi juu ya bati tayari.
Sawa sawa.
Maumivu baada ya tendo, kuwa na homa, kuwa na hamu lakini kushindwa kusimama, yani una hamu lakini
Ndio.
unashindwa kutekeleza.
Ngoma isimami. Sawa sawa.
kushindwa kusimama. Na mwisho ni uchovu baada ya tendo. Anakuwa baada ya tendo anakuwa anasikia uchovu sana.
Unakuwa uchovu wenyewe, wanakuambia unaangalia ukutani, maana yake ndio hiyo.
Sawa sawa. Lakini hii bwana Profesa Kashaga, nikuulize hili swala hili. Hili swala la mtu ana hamu lakini ume hausimami, vipi hapo?
Ili jambo linakuwa ni la kisaikolojia.
Ndio.
Anapokuwa ana hamu, maana yake mbegu na maisha yake ya kulaji wa vyakula ni sawa. Anakula vyakula vizuri vya protini, vyakula vinavyoongeza mbegu, vyote vile jamii anakula. Kwa mbegu zinakuwepo, matamanio yanampa.
Yanakuwepo.
Lakini sasa katika kuja kushiriki, anashiriki na nani? Ni jambo ambalo linakuja tena linamvunja nguvu.
Ni kitu kingine.
Huyu huyu niliyomfumania, huyu huyu alinitukana, umeelewa?
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ehe. Au ndo kwa mara ya kwanza unakutana na mke wa mtu, ama ulikuwa naye umetoka ulipotoka, nikikamatwa
Sawa sawa. Takuwaje?
ngongongo, umeona tayari imenywea. Kwa hiyo inategemeana na saikolojia hiyo. Kwa hiyo hamu inakuwepo kutokana unakula vizuri kama mwanadamu mwingine anavyokuwa mpaka anapiga punyeto au mpaka anaota ndoto nyevu, lakini
Saikolojia. Naam.
Sawa sawa.
unakuja kushiriki ni nani washiriki naye ni jambo lingine pia.
Tofauti.
Naam, Dr.
Naam.
Hamza Majombo, lakini tuanze sasa katika Tahadhari. Ni mambo gani yafanyike ili watu wasiweze kupatwa na tatizo? Moja, lakini mbili, katika hilo hilo B yake, ili mradi hao waliopatwa pia wapunguze kasi ya kuendelea. Maana unaweza kuwa huko kuna kitu lakini bado
Sawa sawa. Unaendelea nacho.
Endelea.
yaani kama kuvuja kwa pakacha
Ndio, ndio.
Sawa sawa.
nafuu ya mchukuzi. Kwa hiyo unakwenda kumbe mchele unamwagika, unaona yeye aweni aweni, kumbe na mchele unaikuwa inabidi ni mambo gani pia wana tatizo hili watu wachukue tahadhari lisiendelee kuwa.
Kuwepo.
Hebu na nukta mbili kwanza hizo kuanzia.
Naam. Labda nikisema hapa vitu vichache kwa sababu hili ni swala ambalo tunaliongelea kila siku na tutazidi kuliongelea mara kwa mara kwa sababu tunawakumbusha watu. Kwanza swala zima la lishe watu walizingatie.
Sawa.
Sawa, mtoto wa kiume muda wote chips yai kila siku haiswi. Sawa, Chips yai kila siku haikubaliki, yani haifai kiufupi.
Haikubaliki. Haikubaliki. Kwa kifupi si sawa.
Sawa? Ndio. Sawa? Hao wenye vitambi mwili watu wajitahidi kufanyaje? Kukata miwili, kwa sababu kitambi mtu hajazaliwa nacho.
Ndio.
Kwa hiyo kitambi kwetu tunakitakidi kama nini? Ni ugonjwa kama magonjwa mengine.
Ugonjwa sasa. Kweli.
Lakini vijana wanaojichua, masturbation, oa. Sawa? Mtu aoe tu, awe na mke basi mambo yafanyeje?
Yaende.
Yaishe. Kwa hiyo na hawa wenye maradhi mbalimbali, kwa sababu ukiangalia kwenye visababishi utakuta kuna magonjwa, pressure, kisukari, vidonda vya tumbo, ngiri.
Sukari.
Unaweza kuwa unalalamika na nguvu za kiume, kumbe sababu ni ngiri, ambao unaweza kununua dawa kidogo tu ukaitibu na nguvu za kiume zikafanyaje? Zikarudi. Kwa hiyo watibu yale magonjwa yao. Tumeelewana hapo sijui? Lakini pia tujaribu kusafisha mwili mara kwa mara.
Toa sumu.
Jaribu kupata dawa za kutoa sumu mwilini ili mwili uwe freshi, usiwe na mrundikano wa sumu mwilini ambao mwisho wa siku unaenda kuvunja vunja kila sehemu, kwa sababu ukizingatia vizuri mpaka uume kusimama imara lazima damu ihusike kwa asilimia kubwa.
Unapunguza kinga ya mwili.
Sasa.
Pressure ya mwili iwe vizuri, damu iwe inaweza kutembea vizuri, kwa sababu uume hauna mshipa. Uume hauna mfupa.
Eh,
Unategemea mishipa na damu ili kufanyaje?
Kwa sikanga.
Kusimama. Kwa hiyo kama usafishi mwili huweki sawa, basi swala hilo kwako litakuwa gumu.
Gumu.
Sio, tunaelewana?
Ndio.
Kwa hiyo bwana, kiufupi ni hizo ambazo naweza nikazitoa kama tahadhari ambavyo watu wajaribu kurekebisha baadhi ya vitu kama hivyo. Kama kuna zingine unaweza kuongeza.
Kwa hapo ni maelezo yanajitosheleza maana ni yale yale.
Naam.
Na tuje sasa kwenye kumalizia muda, tukitazama muda wetu huu ni dakika 17 na lengo letu tusimamie kwenye dakika 20 peke yake.
Naam. Ndio.
Tumalizie kwenye matibabu. Kwa nini watu wanakuwa wanatumia dawa na hawaponi?
Ndio.
Kwa nini imekuwa mtu akatumia dawa zaidi ya tatu au kwa watu tofauti na haponi?
Kitu zaidi ya tatu lakini haponi. Sawa sawa.
Kwa nini watu wanatumia dawa hawaponi?
Kitu namba moja ambacho kinakuja kutofautisha msomi na asiyekuwa msomi, kinakuja kutofautisha mwenye elimu na asiyekuwa mwenye elimu. Asiyekuwa msomi huwa anadili na ugonjwa, lakini msomi huwa anadili na chanzo.
Ndio.
Chanzo sasa.
Ndio.
Sio, tunaelewana hapo?
Ndio.
Nakupata vizuri kabisa.
Kwa hiyo sisi au watu wanaotaka kumaliza hili swala au wanaotaka kulitibu moja kwa moja, lazima udili na nini?
Ndio.
Na chanzo. Hii ndio sababu kubwa. Mimi nasema dawa zipo nyingi sana na dawa za matabibu wengi zinafanya kazi. Tusiwaponde matabibu wenzetu, zinafanya kazi na ziko smart.
Sasa.
Kwa nini tukinunua dawa zao tukazipa wateja wetu wanapona?
Ndio.
Kwa nini wao wakizipa hao wateja wao hawaponi?
Hawaponi.
Hawaponi.
Ndio kitu cha kujiuliza hicho.
Ndio.
Kwa ukija kuzingatia kwamba utaratibu wao wa tiba ni mbovu, dawa wanazo, lakini swala zima la kudili na chanzo ni tofauti.
Ndio.
Mtu anakuja anapewa dawa za nguvu za kiume, ukiziangalia zile dawa zimezingatia kwenye ujazo wa mbegu, lakini ukizingatia huyu mtu kumbe ana tatizo la kisaikolojia au ana tatizo la kisukari au ana pressure au ana nini, sijui tumeelewana hapo?
Ndio. No, no.
Kwa hiyo kile chanzo kudili nacho ndio swala la msingi. Lakini pia wateja au wagonjwa au wao wanatafuta watu sahihi.
Msingi kabisa.
Jaribu hata kumhoji daktari wako vitu viwili vitatu, uangalie yumo.
Ndio.
Kama hayumo piga chini, kama yumo. Lakini pia kumetokea dawa nyingi ambazo watu wanadanganya kwamba ni za asili, kumbe sio za asili.
Ni fanisi. Kweli.
Kuna dawa za wazungu, makampuni ya kizungu yamejazana humu saizi.
Ndio.
Sawa? Madonge kibao, mtu anapewa vidonge kibao alafu anaambiwa hivi ni vidonge vya asili.
Anaambiwa hivi vidonge vina virutubisho 2000.
Virutubisho.
Kwa vina rangi ya kijani.
Yaani kidonge kimoja chenye gramu 3 alafu kina virutubisho 15,000. Alafu nenda kila kidonge kiende yani kidonge kimoja kikutibu tatizo ambalo yani umedili nalo kwa muda wa miaka 10 halijapona, ni vigumu.
Naam.
Kwa hiyo tuangalie sehemu sahihi, tuangalie watu sahihi, lakini tuangalie, tujaribu kufuatilia. Mtu mfuatilie angalau mara kadhaa ili ujue kweli mtu wa ukweli au sio wa ukweli.
Mimi jambo lingine la kumalizia hapo, maana dakika zetu ni chache, ni kwamba
Naam.
Ndio.
bakia kwa dakika moja, ni kwamba watu wasinunue dawa kutokana na mirejesho. Sababu nilichoona mimi watu wengi wanaangalia Instagram au kwenye mtu anavyoposti ile, mtu
Sawa sawa. Mirejesho.
Mm.
anavyoposti, yani yeye anashawishika.
Sasa mrejesho naweza nikawaandika hata mimi.
Kwa hiyo jitahidi kwenda kununua dawa kwa mtu kama alivyosema dokta hapa, anaofahamu kiini cha
Eh,
Cha
tatizo.
tatizo.
tatizo, sawa sawa. Lakini mfuate hata ofisini kwake ukaonane naye.
Kwa hiyo
Sio
Mm.
mzungumze na kutumia sijui nifanya nini.
mambo ya juu kwa juu tunakutana barabarani. Sawa sawa.
Kweli.
Kwa hivyo ndio vitu vya kuzingatia kiufupi.
Kwa nafikiri kwa matibabu sahihi kama tulivyosema, hata kama ikiwa sio sisi, mtu sahihi ambaye ana weledi wa kulifahamu tatizo.
Mtafute mtu ataweza kukutibia, kwa sababu sisi tumeshakupa mbinu za kumtafuta mtu sahihi. Kwa hiyo ni kazi kwako.
Tumeshakuelekeza. Kidogo dokta awe anajua chanzo cha tatizo lenyewe,
Sawa sawa.
Ndio.
awe anafahamu dalili zake, anafahamu matokeo yake, ajue tahadhari ni ipi,
Aha. Sawa sawa. Aha.
Naam.
ajue tiba ya kwanza kabla ya wewe kununua hizo dawa zako, sababu ndio ushakuja
Ndio ushakuja
Mm.
dawa umeshindwa kununua.
mechanism ya dawa zake, dawa zake zinafanya fanya vipi mpaka zitatue lile
Fanyaje vipi kazi tatizo?
Tatizo.
tatizo. Kwa hiyo ukiweza kumhoji hivi vitu utambana kweli, hata kama ni tapeli akili itakaa sawa bwana.
Naam.
Na mtu asikwambie ukishapata dawa nitakupa matumizi.
Itakuwa
Wengi ndani ya utapeli iko hivyo. Hataki kukupa matumizi mpaka upate dawa. Ukishapata dawa nitakuelekeza.
ukishapata dawa anakuambia ukiamka saa 6 za usiku vua nguo, nenda kwenye mgomba, jikwaruze.
Tusimamie hapo kwa sababu leo.
Asante, asante.
Ah, shukrani.